Yes, kama ilivyo kawaida, Jumanne ya malezi, mahusiano, ndoa, familia, mambo yote unakutana nayo hapa siku ya Jumanne kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio. Na ambalo tunalizungumza leo, Asha, mimi nakwambia ni kama yani kama ya mambo yanaenda, tumesikia kwenye bonyeza link pale jana, pia tuliona tulichobonyeza, alichozungumza nani Apostle Shaboka, yani mambo ni yale yale. Hapa leo sasa tunaangalia nini? Unajua kuna single mothers. Unakumbuka kuna msikilizaji mmoja jana alipiga simu akasema na vipi kuhusiana na wale single father?
Mm.
Yaani tofauti na hiyo single mothers, lakini pia wapo single father. Sasa kubwa ambalo tunataka kujua hawa single fathers.
Ndiyo.
Ya single mothers tumeshasikia yani kila siku.
Mm. Yaani anaongelewa kila kukicha. Mm.
Lakini ya single fathers hawa hatujasikia, na pengine pia si jina maarufu ambalo unaweza ukalisikia katika jamii. Kwanza hata mtu mwingine akisikia single father, ndo nini?
Yeah.
Kwanza ipo hiyo kitu au wapo hao watu, lakini tu tukwambie wapo. Sasa tunataka kujua nao kwenye malezi changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini wanawini vipi tena.
Yeah.
Sasa ikitokea huyu single father ana binti na binti ikifika ule wakati wa kupevuka, wanawasiliana vipi hapa?
Bwana bwana. Na binti.
Na Afrika tumeaminishwa ama tumekaririshwa kwamba kuwafundisha watoto kwa kuwaambia uongo,
Hapo sasa ndo tunapofeli.
sio? Unaelewa vizuri Tena kuna kazi kusema hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Mm.
Matiti haya anamwambia ni machungwa. Maembe. Sasa hapa single father anatoboaje? Lakini pia anaweza vipi? Je, na huyu single father hayupo katika hatari ya kwa sababu nguvu ya mama tunajua katika malezi na nguvu ya baba tunajua katika malezi. Sasa mama amekosekana. Mama ambaye naye tunaona nafasi yake ni kubwa sana katika malezi. Hata ukirudi katika vitabu vya kiimani utaona namna ambavyo mama anaonekana yeye ni mlezi, ndio maana akapewa majukumu mengi ya kuyafanya katika familia.
Mm.
Sasa huyu single father yani kuna wakati mwingine anajifunga tenge kwamba mwanae amuone yeye ni mama ama inakuwaje? Sasa tupo yani ukiachana na kuwa yeye anaweza kuyazungumzia masuala ya malezi, mahusiano na familia kwa ujumla, vile vile ni diwani kutoka kata ya Kipunguni, jimbo la Ukonga.
Mm.
Na tofauti na hilo pia yeye mwenyewe pia ni single father au shaoa.
Mheshimiwa,
Anacheka. Make yaani haki ya Mungu.
kwani dhambi?
Kwa hiyo naye pia ni single father.
Eti
Kwa hiyo atatuambia ugumu ulikuwa wapi, wepesi ulikuwa wapi, alifanya nini. Hivi mtoto wako ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
bahati yake.
Oh, hamna bahati hapo, kuna mambo, watoto wa kiume na mama zao.
Lakini angekuwa wa kike, angekuwa wa kike jasho lingemtoka.
Ngoja tutasikia.
Bora hata wa kiume wanaweza wakaongea, si unajua watu washikaji, lakini sasa ndo baba
Sasa sauti inayosanikiwa kwa kina baba nao wanakuwaga wakali sana, unajua kwa watoto wa kiume.
Hawalindi wanakuwa washikaji
hawa hivi.
Kwa hiyo yani itakuwa itamfanya yule mwanaume anakuwa mwanaume fulani mgumu, so humble, so romantic, si unaelewa vizuri.
zako wa kiume ni mama.
Unajua mama huku kuna vitu fulani anambia sikiliza mwanangu. Mwanamke unajua anataka nini? Mama anamwambia, sasa baba atamwambia nini? Sikiliza mwanamke akuletea ujinga piga kibao. Oh, tunakwenda break hapa. Tukirejea tutaanza mazungumzo yetu. Tumerejea hapa msikilizaji, tukiwa na Steven Mushi ambaye yeye ni diwani kutoka kata ya Kipunguni, vile vile ni mtaalamu wa masuala ya malezi, mahusiano, familia, yani yupo vizuri. Vile vile ni single father. Sasa kwanza ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta katika usingle father?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Steven Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni. Kwanza nishukuru leo najisikia fahari
Wow. Karibu sana.
kukutana na waandishi wa habari magwiji kwenye kipindi hiki.
Ndio. Asante sana, karibu sana.
Niko na dada Yusta, Asha
Hey, kisu kwenye mfupa.
na Rita Chwali.
The legend herself.
Haki ya nani?
Mimi nishukuru kwa mada,
Ndio.
Ndio.
ni mada nzuri nzito. Unajua mara nyingi kina mama huwa wanajipendelea, wamekuwa na watetezi wengi, lakini kina baba imekuwa kama samaki akilia kwenye maji, machozi
Oh yeah. Mm. Yeah.
Nenda na maji.
yanakwenda na maji.
Na maji.
Kwa niwapongeze kwa mada hii nzuri nzito
Asante sana.
Asante sana.
inayosema changamoto wanazopitia wababa wanaolea watoto
Mm.
Peke yao.
peke yao. Tuseme kila jambo lina changamoto.
Naam.
liwe zuri au baya. Na unaposema malezi, malezi ni ya watu wawili, baba na mama. Ndio malezi halisi ambayo tunayajua. Kwa hiyo inapotokea changamoto ndio utakuta mama analea mtoto peke yake au baba analea mtoto peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na tukirudi sasa kibibilia au kimfumo, wanasema mke ni msaidizi wa mume.
Mume ndio.
Sasa fikiria sasa, huyu baba anakosa msaidizi na huyu msaidizi anakuwa ndio baba, analea mtoto mwenyewe au watoto. Kwa changamoto ni kubwa, na especially tunajua baba ni mtafutaji, ndio kichwa cha familia.
Yeah.
Na maana ya kuwa kichwa cha familia ina maana mama atakuwa pale nyumbani anaendelea na majukumu ya kulea, kichwa kimetoka kwenda kutafuta fedha za matumizi na nini kulea familia. Sasa imagine sasa hiki kichwa ndio kimeachiwa sasa ulezi kile.
Yaani kichwa kimepewa mwili mzima.
Yes, kile.
Nakwambia.
Lazima ziwepo changamoto na ni nyingi, kwa sababu baba anatakiwa aende kazini, lakini huku nyumbani aidha mtoto kamwacha na house girl au kamwacha na mtu amwangalizie kwa sababu ya changamoto. Ndio ile tunaongelea baba sasa kumlea mtoto. Ina maana baba akiamua kulea, ina maana hana msaidizi tena, hana mke, ina maana anamlea yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
So mimi naweza nikatolea experience yangu mwenyewe.
Yeah.
Yes, mimi nilimlea mwanangu akiwa na kuanzia mwezi mmoja
Tafadhali. Mwezi au mwaka?
mwezi, na hivi tunavyoongea jana, yes, mwezi,
Mwezi. Ngoja kwanza, subiri, ngoja kwanza, subiri kwanza. Mwezi, mwaka. Mwezi si mtoto hata hajafikisha siku 40.
yes.
Mama yake mauti alimkuta au vipi?
Hizi sasa ni changamoto, ndio tulisema changamoto.
Okay.
Kwa hiyo jana, kwa kudra za Mwenyezi Mungu ametimiza miaka 18.
Wow. Woo! Jamani, bonge la baba.
Mwezi, yani unajua mimi kama nimepigwa na, yani kama nimeangukiwa na container afu nashindwa kuinuka.
Butoa.
Sijui kama hata niko hai. Mwezi mmoja.
Uko hai baba. Yes.
Mwezi mmoja si mtoto bado hajafikisha 40.
Ndio.
Ina maana mama, unajua tulikuwa tunasema ile 40 kwa ajili ya mama. Uingie pale ndo tutakoga nini, tutajitoyarisha mambo hivyo. Mwezi mmoja. Mamake alikuwa wapi?
Ili la mama tuliache, tuongelee lile la baba sasa.
Lakini alikuwepo katika eneo hapo sasa, alikuwepo katika ile eneo husika.
Yes.
Alikuwepo hapo nyumbani.
Hapana, ilitokea tu changamoto.
Mwezi mmoja. Si bado ananyonya mwezi mmoja.
Yes.
Mwezi mmoja hata maziwa bado unajua hajamtosha kwa sababu yani hapa ngoja nikwambie mwezi mmoja unaona ile ngozi ile ya mtoto bado hata haijamaliza kujivua vua, unajua eh. Kwa hiyo ina maana kwa kadri anavyonyonya ndio mwili wake na ngozi yake inavyozidi kujinyosha, anavyozidi kukua mpaka anakopo, yani anakopo ile ngozi ya uchanga hamna, ile ngozi fulani kama ya kizeze.
Na kabla hajaendelea, natamani kujua huu mwezi mmoja aliamua yeye mama kumwacha mtoto ama ulisema kama unataka kwenda nenda, mtoto wangu anabaki?
Au mdima.
We, lilitokea changamoto kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kusoma na maana mmekuwa wachokonozi,
Okay. Mwenzangu lazima tujue mwezi mmoja inashtua.
Unajua sio kitu cha kawaida.
sio kitu common, lakini ndio maana tunasema zinatokea changamoto,
Yeah.
Naam.
na zikitokea changamoto, shida sio changamoto. Yaani mimi ninachokionaga, shida umeipokeaje ile changamoto.
Yes.
Kwa hiyo inapofikiaga hizi situation ndio zile unasikia baba kakimbia mtoto, baba kakimbia majukumu, kaondoka kwa sababu ameshindwa kuiendwa ile changamoto.
Mama
Lakini leo mimi niko hapa kwa sababu niliweza kuikabili changamoto na nikasimama nayo na nikajua ni jukumu
Yeah.
lako
langu.
Na leo tunajifunza kutoka kwako.
Na leo ninaweza kujivunia kwamba katika maisha yangu haya nilionayo, I'm approaching 50,
Okay.
yani nakaribia miaka 50.
Miaka 50. Naam.
Kitu pekee ninachojivunia naweza nikasema ni malezi ya mwanangu.
Wow.
safi.
Wow.
Yani haijalishi jamii mimi, yani niko very open. Sijali kwa sababu tumejaliwa jamii ambayo inaweza kuongea lolote.
Yes.
au ikatafsiri jambo vyovyote wanavyotaka.
Kwa namna yao yoyote.
Lakini as long wewe unajitambua, ni kuacha watu waongee.
Haiwezi kukupa shida.
Lakini changamoto ukiniuliza, nazijua changamoto kwa
Yeah.
Tuanze hapo.
sababu miaka 18 nilikuwa na hiyo changamoto and I prove it.
Wow.
Na jana nilifarijika sana, mwanangu aliongea maneno mazito kwamba kumbe na yeye alitambua amenipa changamoto kwenye malezi.
Oh my God.
Lakini leo naweza nikasimama nikasema si watoto wote, hata wale waliolelewa na baba na mama nao wana changamoto.
Yes, ni kweli.
Mm.
Kuna aliyelelewa na mama na yeye akawa ni mtoto bora,
Yes.
Yeah.
na kuna aliyelelewa na baba peke yake na bado akawa mtoto bora,
Ndio.
Yeah.
na kuna aliyelelewa na wazazi wote wawili, tena sio wazazi na ukoo au na familia, lakini bado akawa si mtoto bora.
Wote wawili.
Ni kweli.
Mm.
Kwa leo niko hapa kusimama na kusema watoto wa kiume wana changamoto, wanasema wa kike wana changamoto, lakini wa kiume nao wana changamoto kubwa.
Mm.
Sana.
Yaani akisha kuponyoka kwenye reli, kumrudisha kwenye reli ni tofauti na mtoto wa kike.
Kumrudisha ni mtihani. Bora hata wa kike. Ni kweli kabisa.
Mimi ukiniuliza, wote wana changamoto,
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kwenye hilo.
Mm.
lakini tunaongelea mtoto wa kiume. Na leo naweza nikatoa ushuhuda na dunia ijue
Karibu.
Mm.
kwamba hakuna mzazi anayeweza kujisifu kwenye malezi bora.
Tunasema kwamba hakuna fundi wa malezi.
Hakuna. Kwa mimi ukiniuliza,
Why?
kwa sababu hata ukae vipi na mtoto wako, kuna muda mkubwa ambao hayupo na wewe.
Shikilia hapo. Tukirudi tunaanzia hapo hapo.
I say.
Tunaendelea sasa pale tulipoishia. Msikilizaji, nikukumbushe tu tupo na Steven Moshi, ni diwani kata ya Kipunguni. Huyu ni single father, lakini ni mtaalamu wa malezi, mahusiano, familia, ndoa, una mambo unayapata hapo. Na leo tunaangalia changamoto ambazo wanazipata wale single fathers kwenye malezi. Ya single mothers tumezisikia. Yaani saa nyingine hata kama ukimwamsha mtoto, taja changamoto moja ya single mothers atakueleza, lakini hii kwa upande huu mwingine kidogo imekuwa tofauti.
Nasikia wamama wanakuwa wakali, wana hasira.
Wana hasira, wanabeba maumivu.
Sisi tena.
Single mothers yao.
Haya sasa huku single father anacheka.
Aliishia pale akasema hakuna bingwa wa malezi. Na kwa nini?
Yes.
Kwa sababu muda wewe kuna time utakuwa naye, lakini muda mwingi pia anakuwa hayupo na wewe kule, inakuwaje?
Peke yake. Tuendelee hapo.
Kama tulivyosema ni kwamba ni kweli hakuna bingwa wa malezi.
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 Kwa sababu ukiangalia mzazi, hata umpende vipi mtoto wako, huwezi kuwa naye muda wote.
Ndio.
Ni kweli.
Yaani tangu asubuhi mpaka asubuhi. Utatoka, ataenda shuleni, atatoka, atakwenda mtaani, utatoka, utakwenda kazini. Huu muda hapa ina maana hata yale mazuri uliyomwambia, wewe unaweza ukamwelekeza mtoto au ukamfundisha jambo jema, usivute sigara, sigara ni dhambi. Anapotoka nje anakutana na watu wanavuta sigara, wakimwambia anamwambia sigara bwana ndo nzuri, kama kijana au nini lazima uvute bangi kidogo upate steam.
Yeah.
Sasa wewe ulishamwambia huku nyumbani kwamba bangi ni mbaya, lakini marafiki anaoshinda nao muda mwingi wanamwambia bangi safi, vuta.
Wanaambia kwamba ni nzuri.
Kwa hiyo atamshawishi. Kwa hiyo hapa katikati unapomwelekeza au kumwambia jambo, ina maana huko kwingine ni Mungu sasa ndo
Yeah.
Yeah.
anaokwenda kumsimamia. Ndo pale tunaporudi sasa, kama umemkataza asivute bangi na akaenda kukaa na wavuta bangi na asivute, si kwamba wewe mzazi
Sawa sawa.
Bingwa sana.
umekuwa bingwa, hapana, ni kwamba pale ni Mungu ameweza
Umeweza.
Amekusaidia.
kumsaidia.
Mm.
Kwa ndo maana tunasema hakuna bingwa wa malezi.
Kuna bingwa wa malezi.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto akiweza, let's say leo mwanangu yuko form 5, umeelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Tangu ameanza chekechea mpaka leo sijawahi kuitwa shuleni kwamba mtoto wako amefanya 1 2 3 au mwanao anatuhuma hii hafiki shuleni au whatever.
Au anatoka nyumbani shuleni afiki.
For that, yani naweza nikamshukuru Mungu. Na leo yuko form 5.
5.
5.
Na ametimiza miaka 18 jana.
18 jana.
Na niwashukuru madiwani wenzangu, diwani wa Gongo la Mboto Lucas Lutainirwa, diwani wa kata ya Liwiti, walinifanyia kapati kwa ajili
Ya kijana
Wow.
ya kijana wetu kumkaribisha kwenye utu uzima na kumpa
wetu. Sawa sawa.
Wow.
nasaha za kiutu
18.
Safi.
Ameupiga mwingi.
Nimependa hiyo.
na kumpa nasaha za kiutu uzima kama
Yeah.
Naam.
mtu mzima.
Begging party hiyo.
We.
Yes, lakini pia kumwelekeza kwamba umeshakuwa mtu mzima haimaanishi sasa lile tangazo la kwenye pombe kwamba chini ya miaka 18 usinywe, wewe ukanywe.
Oh yeah.
Sawa sawa.
Yes, tulimweleza hayo yote.
Safi. Safi.
Kwa hiyo anajua yeye ana miaka 18, ila ile miaka 18 haimruhusu sasa kwenda kufanya vile alivyokuwa anakatazwa au anazuiwa, au anapoona tangazo kwamba mtoto wa chini ya miaka 18 uruhusiwi kufanya hiki, kwamba sasa kwa vile amefika yeye
Haimruhusu kufanya.
Ruksa.
ndo ruksa. Hapana. Kwa hiyo ni jambo jema. Sasa tukirudi kwenye swala la changamoto, changamoto ni nyingi na ni nyingi kweli kweli, kwa sababu inaweza ikamnyima uhuru baba kwamba ukitoka jioni unataka ukakae na marafiki, unanielewa, kama nature zetu, lakini unashindwa kwenda kwa sababu unajua una mtoto
Ndani.
Nyumbani.
nyumbani anahitaji uangalizi, unanielewa eh? Kuna wakati unataka kujichanganya, kuna wakati nilipata nafasi ya kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kikazi na biashara, lakini unaangalia unamwachia.
Nani?
Na kwenye malezi mimi sikumwamini mtu yoyote honestly, kwa sababu mimi mwenyewe nililelewa na babu na bibi. Yani nilipelekwa kwa babu na bibi.
Na bibi.
Kwa sikutaka hili jambo lijirudie kwenye maisha yangu.
Litokee tena kwa mtoto wako.
Safi.
Kwa nilitaka kusimama na mwanangu nione mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Yani nilikuwa nataka akiharibika aharibikie mikononi mwangu.
Kwenye mikono yako.
Sawa sawa.
Nilitaka akifanikiwa afanikiwe kwenye mikono yangu, ili nisimtupie mtu lawama.
Afanikiwe mikononi mwako. Lawama.
Kwa sababu wanaolelewa wawili unakuta baba anaweza akatupa lawama kwa mama
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
kwamba mama yako ndo amekuharibu, umenielewa?
Sawa sawa.
Yeah.
Au mama anaweza akatupa lawama kwa baba kwamba wewe ndo unaimharibu
Mtoto.
Mtoto.
mtoto, kila nikimchapa wewe unazuia, kila nikimkanya wewe. Kwa kuna changamoto. So mimi niwasemee wa baba na niwapongeze wa baba wote duniani ambao wanalea, wale wote ambao wanalea watoto wenyewe kama baba, wakasimama na wakafanikisha kuwalea mpaka hapo walipofikia.
Naam. Hata wale ambao sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi kwa kweli niwapongeze kwa sababu ni changamoto kubwa mno, si jambo rahisi.
Yeah.
Ni rahisi kwa single mother, sasa tunasema mama ana ule ulezi
Naam.
Ndani yake.
ndani yake ambao ni natural kama msaidizi,
Yeah. Ndio.
Yes.
kwa sababu ameumbwa kama msaidizi. Lakini baba yeye ameandaliwa kama kichwa cha familia, kwamba watoto wale nini, familia ile nini, hiyo iende nini, malezi ameachiwa msaidizi. Kwa jamani, ambaye ni mama au hivyo.
Ambaye ni mama.
Kwa hiyo unaposikia Yusta baba analea mtoto mwenyewe, usifanye jambo dogo. Yani niwaambie kabisa, yani hao wa baba wanahitaji pongezi kabisa. Iwe ni mtoto wa kike, iwe ni mtoto wa kiume, whatever. Lakini tunarudi pale pale kwamba ulezi mzuri ambao hauna shaka ni wa baba na mama.
Na mama.
Yani mtoto anafeel upendo wote, anaupata wa mama, anaupata wa baba.
Na wa baba.
Lakini anapoupata mmoja na ukaweza kumstable na mtoto akawa nomo, yani mwanzoni utamuona kuna vitu vina miss, lakini kadri anavyokuwa akishakuwa mtu mzima, that's fine.
Yeah.
Nataka nikuulize swali hapo.
Tukiangalia kabla hata hatujataka kuingia kwenye tafiti kujua kwamba single fathers wako wangapi na single mothers wako wangapi, kwa jicho tu hili la kawaida utaona kwamba kundi hili la single mother wako wengi ukilinganisha na wanaume. Hii inanionyesha kwamba wanaume wako na shida, ndio maana wanawake hata wanaona acha niondoke nikalee watoto wangu. Tofauti na sisi wanawake kwamba wanawake tunaweza tukakaa hata ubaba we na shida gani, nakaa pale na yule baba ili tulee watoto.
Kwa ajili ya watoto wetu.
Ndio maana unaona kwamba single father wapo wachache, single mother wako wengi. Lakini hawa single mother ukija kuchunguza unakuja kugundua kinachopelekea pia ni huyu mwanaume kasababisha huyu mwanamke kuwa single mother, tofauti na single father. Yaani kwamba wanawake katika kusababisha matatizo si sana kama ilivyo wanaume, ndio maana tuna kundi kubwa la single mother. Hii unaizungumziaje?
Swali zuri. Ujue tunaweza tukakaa tukajidanganya kwamba masingle father sio wengi. Hilo tunaweza tukakaa tukajidanganya. Kwa nini? Tunaweza kwa sababu halizungumziwi mara kwa mara, linazungumziwa moja la single mother.
Mama peke yake.
Umeelewa? Lakini kwenye usingle father iko ya namna nyingi, kuna direct na indirect. Hata hawa tunaosema masingle mother wengi unaokuta wanaoshughulika ni kina baba, ndio wanaotoa matunzo, wako ambao wanatoa. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu single father hakai na mtoto, lakini yule mtoto labda analelewa kwenye familia au analelewa na yule mama baada ya kutengana, lakini chanzo kikubwa cha matunzo ni baba. Kwa huyu tayari naye ni single father, lakini anatoa matunzo kwa mtoto ambaye hakai naye.
Kwa mtoto ambaye yuko kwa single mother au yuko
Yeah.
Yes.
kwenye ukoo.
Yuko kwenye ukoo au wapi. Kwa hiyo hili tatizo sisi tunaweza tukasema ni dogo, lakini likifanyiwa utafiti vizuri na wakaamua kutoka. Na mimi niseme, umesema hapo kwamba masababisho yanakuwa ni mengi, lakini mwanaume ni mtu ambaye hapendi ni stress au ni nini, shida. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine yanapotokea yale matatizo, kuna wengine wanataka kuodhi, kwa sababu mimi nimekuwa na uzoefu, nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa muda sasa, ni diwani. Kwa hiyo nakutana na hizi changamoto. Kuna zingine unakuta kuna watu wanataka kuodhi watoto kama
Yaani kama yeye ndio mwenye haki sana kuliko baba. Yaani mwanamke yule anataka akae nao tu yeye.
ili kwamba anajua zikikaa kwamba lazima atatunzwa na pale itatokea. Kwa hiyo zinakuwa ni hizi changamoto. Kwa hiyo unakuta mwanaume wakati mwingine, hakuna mwanaume ambaye hapendi kutunza familia.
Kweli.
Yes.
Na wale ambao wanakataa ujauzito na hawatunzi mpaka watoto. Hii inakuwaje?
Sasa huwa Yusta, kuna kitu kimoja
Sorry Mheshimiwa Diwani kusogea.
ambacho wengi hatupendi kukifuatilia sana. Umenielewa? Na laiti kama tungeliweza kukaa nacho karibu na kufuatilia, kwa nini mtu anakataa ujauzito?
Hebu tupe kwa uchache kwa wewe kitu ambacho umekitambua. Kwa nini mtu anakataa ujauzito? Maana huyu ni mwanaume, mwisho wa siku yeye ndo anakwenda kuwa ndio hiyo anajiita single father, lakini ambaye mimi namuona kama bado sio single father, nitakuja kuuliza baadaye, utanifafanulia na hilo. Ambaye mtoto wake sasa akibaki kuna mamake, huyu mama anaitwa single mother. Baada ya yeye kukataa ujauzito, maana akakataa ujauzito, anaenda kuoa mwanamke mwingine, anakuwa na familia yake kule. Kwa hiyo tayari ni baba ambaye ana familia. Lakini kwamba kwa huyu mtoto peke yake ndio huyu baba tutamuita single father. Kwa huyu single mother ambaye yeye alikataa ujauzito, huyu mwanamke akawa single mother.
Sasa sababu za kukataa ni mtambuka na ni vigumu mno hata mimi kulisemea kwa hapa, kwa sababu kila mtu anakuwa na hoja zake.
Yake. Hoja ambazo umepata bahati kuzisikia japo mbili tu katika nafasi yako uliokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kwenye udiwani, katika kuyasuluhisha mambo kwenye kata yako.
Katika kuyasuluhisha, unaweza ukakuta mwanzoni hawakukubaliana kuingia kwenye hilo jambo, unanielewa?
Sawa sawa.
Unakuta mwingine kalifanya akiwa na malengo fulani. Sasa mtu huyo tayari tushakubaliana labda tusizae kwa sasa hivi au tusiwe na mtoto kwa kipindi hiki, labda ngoja ni struggle kwa ajili ya maisha.
Halafu ukakuta mtu sasa kuliongea naweza ukaleta tafsiri ambazo yani napata kaugumu
Sema tu. Ugumu uko wapi?
Kwamba mwanamke anamtega kutokana tu ameona kuna fursa hapa kwa mheshimiwa diwani.
Ndio hicho nachotaka kusema.
Kwa mfano kama mheshimiwa diwani
Sasa huu ni uchokozi wa Rita.
Sio uchokozi.
Tunauliza kwa mfano kama hivi sasa hivi hapa mheshimiwa diwani.
Unajua mimi nabanwa na vingi kwa sababu ni kiongozi.
Mtu si anajua kwamba kwa sababu mtu pengine hapa anajua kwamba kwa diwani pale kuna maokoto.
Lakini japo
Masala ya malezi.
tunaongelea masuala ya malezi.
Yeah.
Honestly speaking kwamba kuna baadhi ya vitu unakuta ni vichangamoto.
Mwingine anataka mbegu ya diwani.
Kila mtu anaenda kwa malengo and then unakuta mtu anategesha, japo although sio zote. Kuna zingine zinatokea ni bahati mbaya. Lakini mimi niseme tu mwanaume kukataa ujauzito ni ushamba.
Safi.
Hilo niliseme wazi bila kujali changamoto gani au whatever, kwa sababu kama ukuwa tayari kuna namna nyingi za kujikinga
Wazi.
Yeah.
na kujiandaa. Kwa hiyo tunachokisemea sasa ni ule upande wa pili, isichukulie ile changamoto kama fursa.
Shikilia hapo. Msikilizaji, nambari yetu ya kupiga simu ni 0653231352. Nambari ya ujumbe mfupi ni 0683802966. Una swali, una maoni, tupigie simu, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi. Steven Moshi, diwani wa kata ya Kipunguni, atalijibu hapa swali lako.
Lakini pia nilikuwa natamani kujua Mheshimiwa diwani alikuwa na nafasi ya kuoa, kwa nini hakuoa?
Hapo sasa.
Msikilizaji.
Au ameoa?
Mimi huyo Asha Omari, sio msikilizaji.
Asha.
Nikajua msikilizaji.
Hebu mjibu Asha. Au umeoa? Ulioa mtoto alipofikisha umri gani?
Mimi nilikuwa na nadhiri ya kumlea mwanangu kwanza. Yes.
Hujaoa. Miaka 18, miaka 18. Sio unakuwa unashiba miaka 18.
Sasa sisi ndo tumemkera kiasi hiko jamani. Mmoja tu ndo alioza, si wote diwani.
Jamani.
Au ulikuwa unakutana nao wakija wakiona mtoto unaona huyu kakimbiwa. Maana wanawake tuna kitu kimoja. Kwa ngoja kwanza nimsikilize huyo hapa. Kwenye line hello. Usisikilize kwenye line hello. Najisikia mie tena huko.
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Musoma, naitwa James Nyaganta.
Karibu sana, una swali, maoni?
Maoni yangu kina mama ndo wanaosababisha zinakuwepo single father hizo nyingi sana.
Nini zao?
Na
Umesema kina mama wanasababisha?
Masingo father kuwa wengi.
Kina mama ndio chanzo. Haya, ehe, tulijibu lile swali. Unasema uliweka nadhiri kumlea mtoto wako. Wanawake tuna mtazamo kwamba yule kakimbiwa na mwanamke, mtoto ana mwezi, ana matatizo. Shauri zako, kauvae mkenge, utajua hujui. Au ndio ulikuwa unakutana na wanawake wa namna hiyo? Anacheka Steven. Kwani kuoa?
Kuoa ni hiari. Sasa nilishaoa, kwa hiyo hakuna shida.
Ukutaka tena mazonge mengine.
Ya, nilitaka kwanza kumlea mtoto.
Kwenye line hello.
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Nasoro, napiga simu kutoka Manzese Midizini.
Karibu sana kutoka Manzese Midizini. Lolote kuhusiana hili tunalozungumza la single father na malezi kwa ujumla?
Nimeelewa.
Usisikilize radio, punguza sauti ya radio au kaa mbali na radio yako.
Haya, nimelielewa. Na mazingira mengi kama hayo huwa wanafanya sana kina mama.
Maoni yako ni yapi? Haya, asante sana, naona hatusikilizani uzuri hapa, tuendelee.
Hakuja nisome message kidogo. Frank Kimati, niko Moshi.
Soma message.
Kweli baba kumlea mtoto hadi akue sio mchezo, awe na tabia nzuri. Yaani sio mchezo. Nyamhanga Nyaoko kutoka Mara, diwani amesema mengi, ila angesema changamoto ya mke wake ndio ujumbe wake ungekuwa mzuri. Kwa nini alimwacha mtoto akiwa na mwezi mmoja? Nafikiri labda
Alisema kwamba
masomo.
Masomo.
Watu hawaelewi, unajua eh? Unamwachaje mtoto wako akiwa mdogo? Naitwa Boy Yasin, mboga mboga, napatikana Singida Sepuka Italala. Mi naona mara nyingi usingle mother au single father huwa ni changamoto za kimaisha tu, hasa kutokuelewa kwenye kauli za maongezi.
Kutokuelewana, eh?
Kwenye kauli za maongezi.
Yeah, nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo.
Mimi kwa Mheshimiwa Diwani, kwa kumalizia, Steven Moshi, hebu utusaidie sasa kile ambacho wewe umejifunza kwenye malezi ya mtoto ukiwa kama baba peke yake.
Sasa hiyo iwe kwa kumalizia. Na iwe ndio ujumbe kwa jamii.
Umesimama, Good. Ujumbe wako kwa jamii pande zote mbili, kwa wanawake na wanaume.
Nashukuru. Niseme nilitangulia kusema tangu awali, hakuna jambo lolote likakosa changamoto, liwe zuri au baya, na nikasema kwamba malezi bora ni ya baba na mama kwa pamoja.
Naam.
Haya ndio malezi.
Yeah.
Haijalishi yule mtoto atakuwa na tabia nzuri au atakuwa na tabia mbaya. Lakini pia nimesema hakuna bingwa wa kulea, iwe ni baba na mama kwa pamoja, iwe ni single mother, iwe ni single father.
Father.
Lakini inapotokea changamoto, mimi ujumbe wangu kwa wababa wote, linapotokea changamoto yoyote ya kimalezi ya kifamilia, kwanza tusikimbie changamoto, tuikabili changamoto kwa namna yoyote kwanza, kwa sababu unakuta kwenye familia yanatokea hayo, mke na mume kutokuelewana, victim, yani victim anakuwa ni mtoto au
Mtoto.
Naam.
watoto. Lakini tukumbuke kwanza, kabla ya watoto kutangulia, mlitangulia nyie wawili kupendana, kwamba mliamua kupendana ili muweze kuunda, kutengeneza familia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haijalishi mtagombanaje au
Shikilia hapo kidogo. Haijalishi mtagombana.
haijalishi mtagombanaje, haijalishi mtashindwanaje, kikubwa kwa vile hawa watoto au mtoto hana hatia yoyote, ebu kule kushindwana kwenu au kutofautiana kwenu, kwa sababu ni nyie wawili, kusiathiri watoto au mtoto.
Sawa sawa.
Yani gombaneni inapotokea ikilazimu, lakini isifikie kule kugombana kwenu kuwatesa watoto. Hiyo mimi ndo rai yangu kubwa, kwa sababu hata vikombe kabatini vinagongana.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo hata kama vikigongana sasa, watoto mara nyingi unakuja kukuta huu ugomvi ukitokea, maumivu au zile hasira zinapelekwa kwa watoto, kwamba mimi utajua mwenyewe na watoto wako, utajua mwenyewe na mtoto. Yani kwamba mmegombana nyewe wawili ambao ndio mlikuwa wapenzi, lakini zile hasira sasa, mtu anapoamua kufanya maamuzi sasa, anajumlisha na mtoto au anajumlisha na watoto, kwamba sasa ni mama anakwambia wewe utajua na watoto wako, baba ikifika nao utajua na watoto wako, unanielewa? Lakini pia tuache zile chokochoko au kutengeneza ile sasa kwamba kuna wakati mama mwanamke anaweza akaona baba ana mapenzi na watoto. Kwa hiyo wanapogombana anajua hata tukifanyaje, mimi nikiondoka na watoto bado huyu nitakuwa nimemkomoa, hawezi kukaa bila watoto. Kwa hiyo atanitafuta tu au atafata masharti ninayo
Okay. Mpa.
Nataka mimi.
yataka. Kwa hiyo hizi ndo scenario nyingi ambazo unaona, lakini jamii yetu haijajikita zaidi kujua chanzo.
Sawa sawa.
Jamani, tukijikita kwenye chanzo haswa bila kuwa na ushabiki kwenye haya mahusiano, yani tunapoona ndoa zimefarakana au mahusiano yamefarakanishwa, unaona kuna kati yao unaweza kukuta mmoja mke ni hodari sana wa kutengeneza scenario, ni mzuri sana wa kutengeneza ushawishi kumwonekana baba hafai.
Naam. Ndio. Ni mkosefu.
Lakini kuna wakati mwingine unakuta baba ni hodari sana, yani inategemea ni nani aliyeiwini jamii au nani aliyeiwini marafiki au ile familia, kwamba yeye akiweza kuongea anasikilizwa.
Naam. Anasikilizwa. Sawa sawa.
Sasa na tunapokuja kwenye hili kuokoa jamii, hata wale ambao wanakwenda kusuluhisha au kusikiliza wawe makini.
Yaani waache ushabiki, waangalie zaidi wale watoto.
Sasa.
Leo kuna watoto wengi sana wa mitaani.
Sana.
Leo kuna mifarakano mingi mno.
Kwa sekunde 30.
Kwa sekunde 30.
Naam.
Mimi niiombe tu jamii kwa kweli tudumishe upendo na tuwapende watoto. Tuwapende watoto. Watoto ni malaika wa Mungu, hawana hatia. Tukigombana sisi, tukifarakana sisi, tukishindwana sisi, kwenye kufarakana kwetu. Yaani naweza kaangalia mfano, hata mke na mume wakigombana, akija mgeni huwa mnaelewana. Si ndio? Mnamsikiliza kwanza mgeni, alafu akitoka mtaendelea na ugomvi wenu.
Mgeni.
Kwa hiyo tuitumie na hii formula kwenye kulea.
Sawa sawa.
Tukishindwana tushindwane, lakini ifike mahali tuseme watoto je, itakuwaje? Tunafanyaje kuhusu watoto? Jamani, watoto wanateseka pasipo na hatia kwa mapenzi ya baba na mama au kushindwana kwa baba na mama, leo wanaingia kwenye hatia. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo, tusichanganye. Watoto wawe ni private kabisa, watu ambao hawana hatia wala hawana sababu ya kuingia kwenye mifarakano.
Sawa sawa. Naam.
Na niombe sasa baba au mama, tusiwatengenezee chuki watoto.
Sawa dakta.
Yaani mama usimtengenezee chuki mtoto kumchukia baba, na wala baba usimtengenezee mtoto chuki kumchukia mama.
Kabisa. Naam.
Hii dhambi ni mbaya mno.
Sana.
Tutawaingiza watoto kupata laana wasizopaswa kuwa nazo.
Sawa sawa.
Leo ndio maana tunaona mimomonyoko ya maadili, ni kwa sababu tu mama alimpandikiza mtoto chuki akamchukia baba, na baba wakati huo akakutana hatia, ila ni kwa sababu ya mapenzi yao wawili.
Tuna sekunde 5.
Anampelekea sasa mtoto ule ugomvi, anaingizia na mtoto, mtoto naye kwa utoto bila kuelewa anazibeba. Leo tunao watoto wengi wameharibikiwa, ni kwa sababu ya laana, kwa sababu baba na mama ni Mungu wako wa duniani.
Ni kweli. Steven Moshi, ni kushukuru sana. Msikilizaji mwenye kusikia sikia, imetumika lugha nyepesi na rahisi sana kueleweka.
Sana.
Kwa wewe ambaye unatusikiliza, tunaamini hilo. Yanayoendelea huko kwenye jamii tunayaona, tunayashuhudia. Tusione sifa, tusione fahari. Sisi tukushukuru sana, na wakati mwingine tukikuhitaji, kwa sababu tunajua kuna mengi hatujayagusia kutokana na wakati. Usisite basi kujumuika na sisi.
Hakuna shida, wakati wote, saa yoyote.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante.